Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tunamwambia Mungu amwanzilishi asante kwa fadhili zake na wema wake ametupa jioni ya leo, si kwa nguvu zetu na si kwa uwezo wetu, ila Mungu wa mwanzilishi ametukirimia haya yote. Ndiposa tuko chini ya miguu yake tukiregesha shukurani kwa Mungu wetu wa mwanzilishi. Wema na fadhili ni zako umetupa jioni ya leo. Asante Yesu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante
Nasema asante kwa wema wako.
kwa wema wako Mungu wa mwanzilishi. Asante Yesu.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu
Asante Mungu wa mwanzilishi. Karibu tumwabudu Mungu wa mwanzilishi tukitafakari wema na fadhili zako Mungu wa zako milele.
milele na milele. Amina.
Nasema asante
Nasema asante
kwa Mungu wa mwanzilishi kwa uzima na pumzi na amani ametupa.
kwa wema wako. Nasema asante kwa wema wako,
Asante Yesu we kwa wema na fadhili zako
kwa maana fadhili zako zadumu
milele.
milele na milele. Amina.
Mwambie Mungu asante
Nasema asante kwa wema wako.
kwa wema wako Bwana, kwa Mungu wangu.
Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Asante Yesu we, asante, asante Yesu we, zako milele.
Amina.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu Yahweh milele na milele. Amina. Nasema asante Tupa mfalme wa amani uzima, umemimina pumzi yako mfalme wa amani. Sasa tunasema asante, asante Mwokozi mwema, asante kwa kutuleta tena mbele za uso wako. Asante Yesu, asante, umetuheshimisha mfalme wa amani. Hatukustahili Mwokozi mwema, umetupa kibali jioni ya leo. Pokea utukufu, pokea na sifa jioni ya leo, maana ni wewe unastahili, ni wewe unastahili, ni wewe unastahili kupewa sifa. Pokea sifa za mioyo yetu Mwokozi mwema, ni wewe kimbilio letu. Asante Mwokozi Mungu wa amani, asante Mwokozi Yesu, asante mfalme wa amani, asante Mwokozi Yesu. Nyoosha mikono yako juu mpendwa, jioni ya leo ni Mungu wa mwanzilishi, rehema zake ametupa, ametukirimia. Si kwamba tunastahili kusimama mbele zake, ni wingi wa rehema zake. Hatungeweza kustahili, hatuwezi. Ee Mungu wa mwanzilishi, ni neema yako jinsi tulivyo, ni wingi wa rehema zako jinsi tulivyo. Ukuangalia vigezo katika maisha yetu, umetuheshimisha jioni ya leo, umetupa pumzi yako. Asante Yesu, asante Yesu. Tafakari wema wa Mungu wa mwanzilishi, amelinda jamii yako, amelinda familia yako. Ee Mungu wa amani, asante, asante, asante kwa uzima. Umetulinda mwaka mzima. Ni nani angeweza Mwokozi Yesu? Ni nani angeweza kutupa pumzi yako? Ni nani Mwokozi Yesu? Asante Mwokozi Yesu, asante Mungu wa mwanzilishi kwa rehema zako. Mwaka mzima kwako imekuwa siku moja. Asante kwa kutupa heshima, asante kwa kutuheshimisha, asante kwa pumzi yako, asante Mungu wa mwanzilishi. Tunasema asante, asante Mwokozi, asante Yesu. Pumzi yako mfalme wa amani imetuweka hata siku ya leo, imetuweka hata siku ya leo. Mungu wa mwanzilishi, ni rehema zako kwa watu wako. Umetufunika, umetufunika na mbawa zako Mwokozi Mungu wa amani. Asante Yesu, asante Yesu. Ni nani angeweza? Ni nani angeweza mpendwa? Mungu wa mwanzilishi ametupa rehema zake, ametuheshimisha, ametupa kibali, ametupa kibali, amelinda jamii yako mwaka mzima. Tumesafiri, tumetembea, lakini Mungu wa mwanzilishi amekuwa mwaminifu katika maisha yetu, amekuwa mwaminifu. Si kwamba tumetenda mema machoni pake. Mungu wa mwanzilishi umekuwa mwaminifu. Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa pumzi yako umemimina kwa watu wako. Bwana Yesu, asante. Umetulinda Kenya, Kenya yetu, umetupa Bwana amani, umetupa uzima. Asante Yesu, umelinda watu wako Mwokozi Yesu. Ee Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa mwanzilishi, asante. Ndugu yangu mpendwa, una sababu ya kumrejeshea Mungu wa mwanzilishi shukurani kwa ile pumzi peke yake, kwa ile pumzi. Usiangalie makubwa mpendwa, pumzi na uhai. Yesu Mungu wa amani, Mungu wa mwanzilishi amemimina katika maisha yako. Ni hatua. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, maana ni milele na amina. Umetupa kibali. Asante Mwokozi Yesu, hatukustahili. Oh, haleluya. Asante kwa watu wako umewaleta jioni ya leo, ikiwa ni siku nyingine mpya umetupa. Amina. Asante Yesu, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi. Kufika siku ya leo imegharimu mkono wako Mungu wa mama.
Haleluya.
Hallelujah.
Amlanie baba au unacho cha kumfaa hata asikope deni, lakini wewe unasema changu hapati.
Whosoever curses the father or the mother, you have something to benefit him till he fails to go and borrow, but you say he'll never get mine.
Hata baba aende kwa azima pesa,
The father to go and borrow tomorrow.
apegongewe kila siku hodi hapa, pesa zangu mbona mzee hujanilipa?
Then every time people are knocking in his home, and he came unto my son, you said, I don't have money.
Na alikuja kwako mwanangu, ukasema sina hela mimi. Maana unasema sisi tulisoma kwa shida, aliyetusaidia ni mama yetu, yeye alikuwa hajali.
Because you say you schooled in problem, whoever help us is our mother.
Leo nimepata kazi ndio ni hodi hodi baba kila siku.
Today, I've got the job, is knocking on my place every time.
Uko wakati utakuja kuwa na madeni na heri baba.
There's a time will come, you will have the debts more than your father, whether you like or not.
Wataka hutaki. Amen.
Amen.
Ulimnyima baba wakati ana haja ya hata hangeenda kukopa, ukamfanya aende akope, na wewe una uwezo wa kumfunika asikope, ukamuacha uchi na una shuka ya kumfunika hata asiende deni, ukamwacha uchi.
You denied your father at times he needs. He could not have borrowed. You forced him to go and borrow. And you have the capacity to cover him not to borrow. You left him naked. And you have a sheet to cover him, to never to go to debts. And you left him naked.
Leo uchi wa kugongewa mlango kila siku.
The nakedness to be knocked on every time.
Wewe mzee, tangu pesa zangu ziko wapi?
Okay, old man, where's my money every time?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio watu wanasumbuka humu duniani kwa sababu ya laana.
That's why people are suffering here, because of a curse.
Utaombewa, utaona heri kweli, lakini paka ukae chini useme haya maneno kweli haya.
You will be prayed for, you'll see the blessing truly. But until you sit down and say the truth here, what did you speak to your parents?
Ulinena nini kwa wazazi? Ndio Yesu achukue raba stamp.
That's when Jesus will take a rubber stamp.
Enda zako Irimba kwa amani, imani yako imekuponya, usiwe na msiba wako tena.
Okay, go your way, Rimba, but in peace, your faith has healed you. Don't have your misery again.
Go, muhuri ule.
The stamp is sealed.
Na si muhuri wa kawaida, ni ile inaitwa seal.
Not an ordinary stamp. The sealed one.
Mtu hawezi geuza seal ya Bwana Yesu.
One can't change. The seal of the Lord Jesus.
Seal ya Bwana Yesu uifute, shetani aifute hata tena, hata kuna shida imerudi tena, labda wewe umerudia dhambi, lakini ugongewe sili ya Bwana Yesu
The seal of the Lord Jesus, you erase it. The devil to erase a problem to come up again. Maybe you've gone back to sin. But you to be sealed by the Lord Jesus, because you've known the truth and you've said the truth.
maana umeifahamu kweli na umesema ile kweli hukuona aibu. Hakuna anayefuta siri.
There's no one will erase it.
Haleluya! Hiyo siri hiyo haifutwi na mtu.
Hallelujah. That seal can't be erased by anyone.
Hata dunia hii yaweza kuigizwa, lakini hiyo ya Bwana Yesu hiyo haifutwi tena.
The world stamp can be imitated, but of the Lord Jesus can't be erased anywhere.
Utaifuta wewe kwa kurudia dhambi.
You'll erase by going back to sin.